Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashiri na leo tumekutana sehemu ya pili ya kufahamishana au kuelekezana na kufundishana miongoni mwa neema mbalimbali ambazo Allah amejalia kupitia miti hii. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia neema nyingi sana kupitia viumbe vyake, lakini miongoni mwa neema kubwa kabisa ni zile neema alizojalia kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, lakini miongoni mwa neema zingine ni zile ambazo amejalia kupitia miti yake aliyoiumba yeye. Haya ni mambo ambayo Allah mwenyewe ndio ameyaweka na yeye mwenyewe ndio anayaratibu, lakini hii ni kwa niaba ya wanadamu wapate faida. Yeye hana manufaa nayo hivi vitu, kwa sababu mwanadamu ndio khalifa na yeye ndio mtawala, basi hivi vitu vyote vinamtumikia yeye katika kumrahisishia majambo yake. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa neema ambazo mwanadamu atazifaidi tu endapo kama atajua jinsi ya kuzitumia. Sasa anajua jinsi ya kuzitumia mpaka apewe elimu ya zile miti, kwamba mti huu bwana ukiutumia hivi na hivi na hivi unaweza kukufanyia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukishaipata elimu hiyo, basi wewe unaweza kunufaika moja kwa moja kwa neema hizi. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo wewe labda ulikuwa haunayo, lakini wengine tayari wameshajifundisha, na sisi tuko hapo kwa niaba ya kukufundisha wewe au kukuelekeza wewe na wewe upate hii neema, ili na sisi tukapate nafasi ya kuweza kujieleza huko mbele kwamba ulitujalia neema sisi na sisi tulijaribu kuitoa katika kiwango ambacho ulituwezesha. Kwa hiyo hii ni neema na tunarithishana elimu mmoja kwa mmoja. Sasa katika sehemu ya kwanza ya darasa hii ya mti huu tulizungumzia mambo mengi. Tuliangalia jinsi ya kuzima kesi kupitia mti huu, kukinga nyumba, kutibu matatizo yale ya vitu kutembea mwilini, kuita wateja katika biashara na mambo mengine mengi, kupata mvuto wa mwili, kupandishwa cheo kazini. Hayo yote tuliangalia. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi ifuatilia video namba 1 ambayo ilieleza vitu hivyo, uende ukajifundishe zaidi. Na hii ni sehemu ya pili, na bila kupoteza muda tunakwenda kuangalia faida za mti huu. Miongoni mwa faida za mti huu ni kumfanya mtu kumvuta mtu au kumshawishi mtu au mpenzi au mtu yoyote akufanyie jambo lolote unalolitaka wewe. Hii si kwa mpenzi, si kwa mume, si kwa mke tu. Mtu yoyote, hata kama ni bosi wako au ni mtu yoyote unataka wewe akufanyie jambo lako, basi unaweza ukaitumia dawa hii na ikakufanyia vile ambavyo unataka kufanyie. Unachokifanya sasa hapa, unatakiwa uchimbe mizizi za mti huo, kisha utaitwanga upate ule unga wake. Kisha unga huo utautumia kwa kuchoma, kwa manuizi. Kwa mfano, labda ni mpenzi wako au ni mtu ambaye umemfuatilia muda mrefu, ala hatakuelewi, basi unaweza ukamchomea hii dawa. Kikubwa tu ajue majina yake, kwamba anaitwa fulani bini fulani, basi wewe unaweza ukamchomea kwa manuizo yako vile unavyotaka wewe. Kwa mfano labda ni tuchukulie labda ni bosi unataka kupandisha cheo kazini. Wewe unachotakiwa kufanya pale, unatakiwa uchome ile dawa kunatia manuizi. Ewe fulani bini fulani, najua wewe ndio bosi wangu na wewe ndio una mwenye mamlaka pale lile eneo. Nahitaji mimi unipandishe cheo kutoka cheo nilicho nacho kwenda cheo kingine. Cheo nilicho nacho sijalizika nacho na wala mshahara sijalizika nao. Kwa hiyo kwa utukufu na baraka za Mwenyezi Mungu alizojalia katika mti huu, nahitaji kwa idhini yake Mwenyezi Mungu wewe uweze kunikubalia jambo langu. Hata kama ni mwanamke au mwanaume anakusumbua, wewe unaweza ukamchomea na mambo yakakaa vizuri. Na uchomaji wake unachoma asubuhi na jioni, na unafanya hivyo ndani ya siku 7. Hakika utaleta mrejesho hapo kwamba ya Rabbi, shehe, ile dawa nimefanya mimi na matokeo nimepata. Kwa hii unaweza ukamshawishi mtu yoyote, awe mpenzi, mke, mume, bosi wako au mtu yoyote ambaye unataka. Cha msingi tu yajue majina yake, basi umemaliza kazi. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kumfanya mtu akakubalika maneno yake anayosema, au akalipwa deni. Kwa mfano kuna watu wale wanawadai watu madeni, alafu wale watu hawataki kulipa na ni muda mrefu. Sasa hii bwana inaweza ikakufanya ukawa ni mwenye kulipwa deni. Unafanyeje?
Zipo njia nyingi na nitakufundisha baina ya njia moja au mbili. Njia ya kwanza, unaweza ukachukua mzizi wa mti huo, kisha utatia nia yako juu ya jambo lako unalotaka kulifanya, kisha utakuwa unautafuna au kufanya kama unapigia mswaki, alafu ndo unakwenda kuongea naye yule mtu. Kwa hiyo pale unapotaka kwenda kuongea naye, unachukua ule mzizi unautafuna tafuna au unafanya kama kupigia mswaki, alafu then unakwenda kuongea na mtu huyo kwa nia yako wewe. Kwa mfano ni kulipwa deni au unataka mtu akukubalie. Mfano kwa wale vijana wanapenda kutafuta tafuta wanawake, basi labda kuna mwanamke kashakusumbua muda mrefu, basi wewe chukua mzizi huo weka mdomoni, tafuna tafuna, futia manuizi yako kwamba mimi nitakachozungumza tu, chochote nitakachomwambia basi aweze kukikubali. Basi unaweza ukafanya hivyo afu ukaenda kuonana na huyo mtu na mambo yakakaa vizuri. Lakini katika issue ya kulipwa deni hapo hapo unaweza nikakuongezea nyingine. Unaweza ukaenda pia ukachukua mzizi wa mti wa mbaazi, hususan ule mzizi wa mti wa mbaazi ulioelekea mashariki. Unachimba ule mzizi, unakata kipande, afu unakuja kuchukua na mzizi huu wa mti huu wa mvumanyuki. Na unakata kipande, vipande vidogo tu vyenye urefu wa nusu kidole labda. Alafu utavifunga na uzi wa rangi nyekundu. Kisha utatia manuizi yako katika vile vipande viwili vya mizizi, kwamba iwe mti wa mbaazi na iwe mti wa mvumanyuki au mvunja hukumu au mkata kesi. Nahitaji nitakapokwenda kuongea na fulani bin fulani kuhusu deni langu lile au kuhusu ile haja yangu, anikubalie wala sinikatalie kuanzia sasa na kuendelea. Basi baada ya hapo utachukua vile vipande viwili utaviweka katika mfuko wako au katika waleti yako, alafu utakwenda kukutana naye yule mtu. Basi ukisha kwenda ukianza tu kuongea naye pale, basi wewe utashangaa hata kama ulikuwa ni mbishi kiasi gani, kila ukienda na kuzungusha, utashangaa siku hiyo anakupa majibu ya uhakika na majibu ya kweli. Na kama ni pesa anayo atakulipa, na kama hana atakwambia bwana Sheikh, uje saa ngapi uje uchukue pesa yako. Kwa hiyo hizi ni njia miongoni mwa njia unazoweza kuzitumia ukalipwa deni lako unalodai muda mrefu. Lakini pia faida nyingine, huu mti una uwezo wa kuleta maelewano ndani ya nyumba baina ya wanandoa. Mfano kuna watu wanaishi ila hawaelewani, mama yuko kivyake, baba yuko kivyake, yaani labda kinachowaunganisha tu unakuta ni watoto. Unakuta hata baba anatoa matumizi kwa sababu tu ya watoto tu, lakini sio kwa ajili ya mama. Unakuta hata mama mwenyewe akitaka kumpa baba matumizi labda anamtuma mtoto, nenda kamwambieni baba yenu tunataka hela ya mboga, tunataka hela ya unga, unga umeisha, tunataka hela ya mchele, ila yeye kama yeye hana uwezo wa kwenda kuongea naye na maneno yakafika. Sasa huu mti una uwezo ukaleta maelewano, watu wakaelewana na wakapendana kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ya utukufu wa mti huu na mambo yake yalivyo. Unachokifanya ukitaka maelewano yarudi ndani, unachukua kijiti cha mti huu, utakwenda kwenye ule mti, utatia manuizi yako kabla kukichukua kile kijiti, kisha utakata kijiti kiasi kidogo, tunakikata kile kijiti alafu na kinaweza ikawa kirefu labda cha nusu ya kidole cha mkono, yani kisio kirefu sana, kiwe tu nusu ya kidole cha mkono. Kisha utakapotia manuizi yako utarudi nacho nyumbani. Utatia manuizi yako kwamba mimi nahitaji nitakapoenda kukiweka kijiti hichi katika mchegemeo wa mke wangu au mume wangu, basi kuanzia saa hiyo aweze kunipenda, tuweze kuelewana, aweze kunifurahikia, hata kama alikuwa amenichukia, chuki zote zivunjike kuanzia leo. Hakika wewe ni mtu wa mvunja kesi, mvunja hukumu, na mimi leo nataka ukanivunjie hii fitna iliyo baina yangu mimi na mume wangu au na mke wangu. Kisha kile kijiti utarudi nacho nyumbani, alafu ukifika nyumbani kakiweke katika mchegemeo anaochegemea yule mwenza wako. Kama ni mume wako weka chini au ndani, kama ni mke wako weka chini au ndani, kisha mlale. Atakapolala tu ameuchegemea ule mchegemeo, asubuhi utashangaa mwenyewe asubuhi yeye mwenyewe hata kama kusalimia, mtaanza kusalimiana vizuri, na utashangaa zile chuki zote zimekwisha na hautojua zimekwenda wapi. Kwa hiyo huu ni mvunja hukumu, yani una uwezo wa kuvunja lile jambo ambalo limeshindikana, ndio maana ukaitwa hivyo, mvunja hukumu, mvunja jabari. Ni mti mdogo sana, ukiona uga unaota haufiki hata, yani urefu wake haufikagi hata urefu wa labda wa kiuno kama ni mtu mrefu, unakuwa kama ni maeneo ya magoti au mapajani ndio unaweza ukaishia hapo. Mdogo sana, lakini una mambo ya ajabu kweli kweli. Lakini vile vile faida nyingine ya mti huu, una uwezo wa kutengeneza Mambo yako yaliyoharibika. Mfano una mambo yako ya hajakaa vizuri, yameharibika haribika. Sasa unawezaje kuyatengeneza karudi yakakaa sawa kama yalivyokuwa mwanzo? Unatakiwa uchukue majani ya mti huo wa mvumanyuki au mcheka na mbingu au mvunja hukumu, kisha unachukua na majani ya mti wa poza. Sasa mti wa poza tutakuja kuangalia huko mbele, na majani ya mti wa kivumbasi. Kama mti wa poza haufahamu, nenda dukani, kwenye duka linalouza dawa za asili, mwambie nipatie dawa ya poza. Akupatie, itakuwa ni ya majani, itakuwa rangi ya kijani, atakupatia unga wake na majani ya kivumbasi. Kivumbasi ni kile kimea kidogo kidogo ambacho wengine wanakiita mwinula, wengine wanaita lukalanga, wengine wanaita mchawi ana akili. Una majina mengi kulingana na maeneo unakoishi. Vile vile na majani ya mlipu. Kama na mlipu haufahamu, basi nenda dukani. Hizi dawa zote tunazokutajia zinapatikana dukani. Unamwambia nipatie unga unaoitwa, dawa inaitwa mlipulipu, basi atakupatia, na yenyewe ni ya unga, ina rangi ya njano. Atakupatia dawa hizo, kisha utachanganya dawa zako pamoja. Kama ni za majani utazitwanga, kama ni za unga utazichanganya, kisha utatia na maji ndani yake. Sasa hayo maji ndio utatumia kwa kuoga asubuhi na jioni kwa manuizo maalum, kwamba nahitaji mambo yangu yaliyoharibika yakae vizuri, na mambo mengine unayojua wewe utatia manuizi yako, afu utakuwa unaoga dawa hiyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Inshallah utashangaa, hata kama ulikuwa umefungiwa makaburini, umefungiwa huko majabalini, mambo yatafunguka na mambo yatakaa uzuri kabisa. Mashallah. Lakini vile vile faida nyingine bwana ya mti huu, una uwezo wa kufahamu jambo lako kupitia ndoto. Kuna wengine unakuta wanahitaji kufahamu jambo lako kupitia ndoto. Yaani unakuta mtu labda na mambo yake anayafuatilia, lakini yale mambo anahitaji sasa ayajue kupitia ruhiyati, kupitia ndoto. Na ni njia moja nzuri, kwa sababu kulifahamu jambo kabla hajatokea ni jambo zuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya njia hii na mambo yakakaa vizuri kabisa. Kinachofanyika sasa, unatakiwa uchukue nani, kijiti cha mti huu, unakwenda pale katika ule mti, unatia manuizi yako kwamba nahitaji nikichukue hichi kijiti cha mti huu, lakini lengo langu nahitaji kujua jambo langu fulani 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 linaloendelea, lakini nataka nilifahamu kupitia ruhiyati, kupitia ndoto. Basi utakichukua kile kijiti, kisha kile kijiti utarudi nacho nyumbani, alafu utakwenda kukiweka katika mchegemeo au mto wako ule unaotumia katika wakati wa kulala. Basi utalalia, na utakapolala usiku itakuja ndoto ya lile jambo ulilihitaji wewe. Kwa hiyo utalitazama, utalitazama mpaka pale utakapoona wewe. Kwa hiyo utashtuka, na ile ndoto asubuhi ukiamka utakuwa ni mwenye kuikumbuka. Lakini pia faida nyingine ni mtu kukubalika katika mambo yake, yaani mambo anayoyafanya, mfano biashara zake zikubalike, mambo gani anayoyafanya, mambo mbalimbali. Lakini sasa katika njia ya kutumia, unatakiwa uchukue kijiti cha mti huo wa mchekea au mvumanyuki au mvunja hukumu au mcheka na mbingu, majina yote ya kwake. Na kijiti cha mti wa mtopetope poli. Mtopetope poli ni miongoni mwa miti ambayo ni mitukufu sana na ni miti ambayo ni maarufu sana kwa kutibu maradhi, hususan maradhi ya kijini na maradhi ya kishirikina. Kwa hiyo mtopetope poli unapatikana, lakini wenyewe ni porini, huwaga hauoti majumbani. Kwa hiyo kwa ule anayeufahamu inakuwa njia rahisi, lakini kama haufahamu ulizia watu wana ufahamu, na unafanana sana na mti, na ule mti wa mtopetope wa kizungu unaoishi katika miji yetu. Kwa hiyo utakata vijiti viwili, vijiti vya mti huu kimoja na kijiti cha mtopetope poli na chenyewe utakata kimoja. Kisha utavifunga pamoja, na utavifunga kwa kutumia uzi mweupe. Alafu unafunga kwa manuizi vile unavyotaka. Unataka ukubaliki katika mambo yako, au unataka unaposema jambo lako likae vizuri, biashara zako zikubaliki, watu wazione zenye zina ubora. Vyovyote vile utakavyotaka wewe mambo yako tu, unataka mambo yangu fulani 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 yakubaliki, basi tia manuizi yako, alafu vifunge vile vijiti viwili kwa uzi mweupe. Kisha vijiti hivyo utavitia katika mfuko wako wa suruali, au katika waleti yako unaotembea nayo sehemu, au kama ni kwenye pochi kwa wewe mwanadada, unaweza kuweka kwenye kipochi chako kidogo, unachukua unawekea mambo yako madogo madogo. Basi utashangaa maajabu ya Mwenyezi Mungu anayojalia au aliyaweka katika miti yake mbalimbali. Utashangaa mambo yako yanakwenda vizuri, biashara zako zinakwenda vizuri na mambo mengine. Lakini pia mti huu una uwezo wa kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Nuksi ni namna fulani wagawa na kufunga watu nyota, basi unakuwa bahati yako wewe inatembelewa na watu wengine. Kwa hiyo unakuta wewe unafanya mambo mengi, lakini matokeo yake yanakuwa vice versa. Unajitahidi kufanya mambo mengi ya kufanikiwa, lakini mambo hayaendi. Kwa hiyo hii inakuwa ni nuksi. Baadaye zinakuja na mikosi, unakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa haribikiwa. Sasa iwapo kama unataka kuondoa nuksi na mikosi katika mwili, utachuma majani ya mti huo wa mvumanyuki au mkatakesi au mvunja jabali au mcheka na mbingu, yote au majina yake. Alafu utakwenda kuchuma na majani ya mtopetope pori mabichi. Kisha utavichanganya pamoja, alafu uyaanike. Ukishaanika utayatwanga twanga, utayaanika upate ule unga wake. Ukishapata ule unga utakuwa unatumia katika maji yako ya kuoga, unachanganya na maji yawe vuguvugu au ya moto, unachanganya, unakuwa unaoga kwa nia ya kuondosha mikosi na manuksi mbalimbali katika mwili wako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii pia ni dawa moja nzuri sana ya kuondosha nuksi. Lakini huu mtopetope una uwezo kutibu maradhi yote ya kishirikina, na nitakuja kuufundisha siku za mbele kidogo unawezaje kutumia mti wa mtopetope kutibu maradhi mbalimbali ya kishirikina karibia yote. Lakini na wenyewe tutakuja kuangalia faida zake nyingi. Endelea kuifuatia chaneli hii ili itakapotoa somo hilo la mtopetope usiwezi kukosa, na nitalitoa ndani ya siku za karibuni hivi hivi. Kwa kama hujaiangalia video yake, basi utakuja kuiangalia faida mbalimbali. Lakini miongoni mwa faida nyingine ni huu mti unaweza kutibu vile vimashilingi vile. Mashilingi ni yale mabalango unakuta yamemuota mtu kichwani, au yanaweza kumuota mtu sehemu yoyote, hususani watoto wadogo. Unakuta yanaota, yakishaota na nywele zinakuwa hazioti. Kwa hiyo unakuta yale mabalango yamekula nywele, yamekuta kichwa kinakuwa mpaka cheupe kabisa. Au mapunye. Mapunye ni vile vijipu vidogo vidogo, hususani vile vijipu chungu, unakuta kinakuota hapa, unakikamua, kinaota kingine hapa, kinaota kingine. Sasa vile unaweza ukavisambaza kupitia mti huu. Sasa namna ya kuvifanya, unatakiwa utafute maua ya mti huo, hususan yakiwa yamechanua, uga ni meupe kama yanavyoonekana hapo. Utachukua yale maua, utachuma vizuri, alafu utayasagasaga, alafu utakuwa unasugulia katika lile eneo lenye vibalango, unasugulia mpaka linapiga wekundu, kuna wekundu fulani utatokea hapo. Basi ndio unaacha. Unafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na kama ni punye, basi utajitahidi ulisugue kipindi bado lipo dogo. Yani wakati punye ndo limeanza pale, kuna uchungu fulani au maumivu fulani uga yanaanza kutokea. Usisubiri mpaka likaiva kabisa, unasubiri tu kwamba limeanza kutoa maumivu, ukahisi kwamba ili punye hili, basi na lenyewe unaweza ukasugulia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na hata kwenye vibalango unafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ndani ya siku 3 kama ni punye itasambaa kabisa na hautaweza kukamua majipu tena. Lakini vile vile dawa nyingine husaidia kwenye mapunye ni pamoja na majani ya nyanya. Kwa majani ya nyanya na haya majani, haya maua ya mti huu wa mcheka na mbingu una uwezo wa kutibu mapunye. Lakini kwenye issue ya vibalango pia hata majani ya nyanya na yenyewe huwa yanahusika katika kutibia tatizo hilo. Kwa hizi ni miongoni mwa faida za mti huo, lakini zipo nyingi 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 sana ambazo hatuwezi tukazimaliza, lakini hizo ni miongoni mwa faida kubwa ambazo mtu akizifahamu zinaweza zikamsaidia katika mambo yake mbalimbali. Lakini vile vile katika vipindi vijavyo tutakuja kufundishana faida za mti huo wa mtopetope, mtopetope pori, lakini vile vile faida za mti wa mlipu na mti wa poza. Hizi miti mitatu tutakuja kujifundisha ili uziangalie na wewe faida zake, kwa sababu zina mambo mengi. Lakini sasa ndio hivyo kwamba tumeanza na huu, Lakini tutaendelea mmoja mmoja mpaka tutakapo zimaliza. Inshallah tukutane katika sehemu nyingine ya kipindi chetu cha darasa, na kwa leo tutaishia kwa hapa. Lakini kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kitabu labda kwa ajili ya kujifundisha zaidi, anaweza kuwasiliana na mimi kupitia hizo namba na tukaweza tukamtumia vitabu hivyo na yeye mwenyewe akapata faida ya kujielimisha au kujifunza zaidi katika elimu ya tiba kupitia mitishamba na vile vile katika upande wa dua. Kwa hiyo tutakutana sehemu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.